Exclusive interview nyingine na ni kubwa tena, inaruka kupitia hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini nipo na Dr. Waudongo, yeye ni mtaalamu wa tiba za kiasili kutokea hapa Mbeya. Kwa hiyo hapa ninavyozungumza nipo ndani ya Mbeya na nimekuja pia kwa ajili ya kuzungumza naye yeye. Unaona? Kwa hiyo ana mambo mengi mazuri pia ambayo tunaweza pia tukazungumza naye, lakini kikubwa zaidi kama tunavyofahamu kuna wataalamu wengi sana wa tiba za kiasili, lakini kama tunavyofahamu Watanzania wengi ambao wenye matatizo, Watanzania wengi ambao wanasumbuliwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wataalamu pia wa tiba za kiasili wako wengi pia sana, lakini kuna Watanzania baadhi pia na wenyewe pia huwa wanalalamika. Tunaona mtu ukimwambia kuhusiana na mtaalamu wa tiba za kiasili, kwanza wanaona ni watu ambao wanafanya vitu vya uongo, wengine wanadhulumu watu pia kupitia kwenye utaalamu wao huo huo. Kwa hiyo nipo na Dr. Waudongo, yeye nakwenda kuzungumza naye kwa nini ameamua kuingia kwenye masuala haya tiba za kiasili, na yeye anatibu maradhi gani hasa zaidi. Niambie maradhi gani mengine zaidi ambayo wewe kwako unayatibu?
Ukiachana na maradhi sugu au maradhi yanayoambukiza na yasiyoambukiza, ila pia anahusika na changamoto tofauti tofauti katika maisha, kama vile wanaosumbuka na masuala ya mifugo kufa, kutokufanikiwa, wale wavuvi ambao wanashindwa kupata, watu wanateswa chuma ulete na waangusha kila kukicha katika biashara zao.
Kama
Sijui umeelewa vizuri. Wakulima wanalima lakini mavuno hawapati, hayo nashughulika nayo. Wachimbaji wa madini hawapati, ina maana ile nuru ya heri na bahati kwao imekuwa ni ndogo, hafifu, yani kile anachokifanya hakionekani na ameshakata tamaa kabisa. Sijui umenielewa vizuri. Kuna watu wengine sasa familia zao hazipo katika nuru ya kufanikiwa, yani walikuwa wamesoma labda wanatafuta ajira, lakini imekuwa ni changamoto kupata, yani nuksi na mikosi hiyo napambana nayo, ndicho tunachokifanya.
umeniambia pia kuhusiana na biashara, hizo biashara kwamba unafanya nini,
Ndiyo. Sasa kuna watu wengine wapo katika biashara. Kuna mwingine anaweza akawa na biashara, anavyoanza ile biashara anakuwa anapata wateja, lakini baadaye wateja wanakuja wanakatika ghafla. Ina maana mtu anapita ile sehemu inakuwa kama imewekwa kiza, haionekani tena. Au kuna mwingine anakuwa anauza, wateja wanakuja, lakini ile fedha akija kuja kuhesabu anakuta haipo, chuma ulete, anasema wamenyanyua. Kwa hiyo kuna king
na ushawasaidia watu kama hao wafanya biashara ni kwa ujumla, ili biashara zao ziweze kwenda
wengi sana wafanya biashara, watu wa mifugo ambao inakuwa inakufa, nakuta mwenye zizi lake pale kuna mtu ametupia kitu, mifugo inakufa tu. Na nimeshasaidia sana, nimezindika mifugo, nimefanya sana hayo mambo, nimezindika migodi wanapata, nimezindika manyumba ambayo watu wanashindwa kulala, au kuna mtu anataka auze kitu chake akiuziki, nimefanya, nimesaidia hivyo vitu vinauzika.
na watu wanapata.
Unaona, yaani unafahamu biashara iko namna nyingi. Kuna wakati
Kwa nini unasema kwamba utazikwa na watu wengi sana
ni kulingana na watu ambao unawahudumia. Wakati mwingine tiba, kilinge cha tiba ni siri. Kuna mtu unaweza kukutana naye huko nje au huwezi amini kama anaweza kuingia katika haya malango yangu, lakini anaingia katika nyakati tofauti. Kuna mwingine atakuja mchana, kuna mwingine atakuja usiku, kuna mwingine atakuja kwa kustukiza, kuna mwingine atakuja kwa simu kwamba hapo kuna watu, yani hapendi kuonekana kama anakuja. Anaweza akawa na nyadhifa fulani ama ni mtu mkubwa kiasi fulani.
na vigogo huwa unatibia?
Naam, nafanya hilo jambo
Kwa na hao nao pia ndio watu watakaokuzika, ndio maana unasema utazikwa na watu tofauti.
na tofauti sana, ndiyo sana sana sana.
Unafurahi kufanya hii kazi?
Yani katika kitu ambacho nakifurahia ni hicho.
Ukiachana na hii kazi, huwa unafanya mambo yako mwenyewe kama kijana wa kawaida, unaenjoy maisha,
Mengine vizuri kabisa, ambapo mwanzoni ilikuwa ni changamoto, watu walikuwa wanaona kama ni mchawi, nikifika sehemu zao walikuwa wanaogopa. Unajua kuna muda nilikuwa nikifika sehemu wanasema mimi ndio nilikuwa naivusha zile hela zao, lakini baadaye wakakuja kugundua kumbe mimi ndio sehemu ya kuwasaidia katika biashara zao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mwanzoni chochote unachokianza kinaanza kwa changamoto ambayo ni mwingine ambaye kama yani ni vile vile kabisa, sina tofauti.
unaishi kama binadamu tu wa kawaida.
Ilikuwa tu ni changamoto kwenye kuipokea hii kazi, ilivyokuwa naambiwa sana nitakuwa nifanye hii kazi. Lakini baada ya kuipokea sasa naona ambavyo naishi mwenyewe. Unajua ni ukuu. Unapita sehemu wachawi wanakuogopa, unafahamu iko kitu ni ukuu. Unapita sehemu kuna watu mwasaidia na kushika mkono wa heri kushukuru, ni furaha pia. Kwa kifupi, kuna kesi nyingi sana katika jamii yetu na watu wanaumwa sana, wameshatafuta tiba sehemu nyingi.
Ila sasa wanashindwa kupata ile sehemu sahihi ya kwenda kupona. Sijui umenielewa vizuri. Yaani kuna mtu ameshazunguka mpaka ukimuulizia au ukifuata simu yake ana namba za waganga zaidi hata 20. Sijui umenielewa vizuri. Lakini shida hajaimaliza. Sijui umenielewa vizuri. Kwa mfano kuna huu ugonjwa wa kisukari. Kuna watu wanasumbuliwa sana na sukari. Imefikia hatua mpaka anapata kidonda sasa. Kile kidonda kinaanza kama mchubuko, kile kinashindwa kupona. Kinakwenda kuwa donda ndugu. Sijui umenielewa vizuri. Sasa mwisho wa siku anakuja kukata tamaa kwamba kile kidonda hakiwezi kupona tena. Niseme hilo mimi nashughulika nalo. Na
Mnatibisha kabisa kwamba ugonjwa huo unapona.
yaani kile kama sukari inakuwa katika ile hali ambayo inatakiwa. Sijui umenielewa vizuri, kwa sababu hakuna binadamu ambaye ana sukari. Kwa hiyo ambao anayesikia kama anaumwa sukari, basi aidha itakuwa ni ya kupanda au ni ya kushuka. Sijui umenielewa vizuri. Ambaye unamsikia ana pressure, basi itakuwa inapanda au inashuka. Sijui umenielewa. Sasa ili kuweka pale panapotakiwa, kwa kuna mitishamba ambayo unatumia ili sukari inarudi kukaa katika hali inayotakiwa. Sijui umenielewa.
Kwa nini mnawasaidia wakati mwingine maana mtu mwingine akitaka kumdhuru mtu anakimbilia, wakati mwingine anakimbilia kwa mganga wa kienyeji, nitakuonyesha wewe, nitafanya nini na nini na nini na nini. Kwa nini baadhi ya waganga wanafanya hivyo?
Ni kwa wale ambao wana
Na nyinyi pia mnafanya hivyo?
kwanza nikwambie kitu kimoja. Si kila anayekuja hapa ana shida kutaka kumdhuru mtu. Sijui umenielewa vizuri? Ila kuna mwingine atakuja akiwa amezuriwa, kama ambavyo unasema kuna watu wanasema nitaenda kukuroga. Kweli kuna mtu anafahamu anaenda kuroga kweli. Sasa yule mtu akishakuja amerogwa, ukimtatulia lile tatizo atataka kurudisha kisasi. Mara nyingi mimi huwa nawashauri usifanye hivyo. Ila huwa nafanyaga kuwapa kinga. Kuna zindiko kubwa la mwili ambalo ukipatiwa mtu anayekuja kutaka kufanya vita hivyo vya kishirikina na wewe, basi haviwezi kukukuta. Badala yake vitarudi kwake. Na ndio maana watu wengi wanashauriwa kugawa mazindiko kwanza, iwe katika biashara, miili, nyumba, kwa sababu usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Kwa hiyo mimi hapa mara nyingi nashughulika na kutibu, lakini na ushauri wakati mwingine. Si kutoa ushauri.
Unatibu, umewahi kutibu watu aina gani?
Nimeshawahi kutibu watu wa kisukari mara nyingi hapa. Nimeshawahi kutibu watu wa pressure, BP. Nimeshawahi kutibu watu wa magonjwa ya kutokupata mtoto, wanaosema ni matasa ama wanajiita wagumba. Nimeshatibu. Lakini watu wanaopata ugonjwa wa kuparalyze au stroke wanasema, natibu, wanainuka. Umeelewa vizuri? Lakini pia natibu watu wanaosumbuliwa na tatizo la kichwa, kipanda uso. Natibu. Kuna watu pia wanasumbuliwa na mtoto wa jicho. Unafahamu mtoto wa jicho? Natibu. Lakini pia kuna watu wanasumbuliwa na udata. Wanakuwa wanashindwa kuongea vizuri, udata ule. Pia unashughulika nao. Wanaongea vizuri. Hiyo umenielewa vizuri. Lakini kuna watu wanapata hii ajali, labda misuli imevunjika, mifupa. Zipo dawa kwa ajili ya mifupa. Kwa kifupi, madawa kama unavyoona, hizi ni dawa nyingi sana. Kila gonjwa linatibika. Sio, umeelewa vizuri? Lakini pia kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa ya kifafa. Yaani kifafa limekuwa ni tatizo kubwa sana. Yaani kuna mtu akishafika tarehe fulani, hata wale familia na ndugu wanakuwa wanaishi kwa wasiwasi kwamba sasa tumweke mbali na moto, tumweke mbali na barabara labda. Yaani tu anakuwa anahitaji uangalizi mkubwa kwa sababu ya kifafa. Hilo pia tunahusika nalo. Umeelewa vizuri? Lakini kwa watu ambao wanasumbuliwa na mahusiano, kuna watu wakishaingia katika ndoa tu ama mahusiano yanavunjika bila kujua sababu ni zipi. Yaani hawajawahi kudumu katika mahusiano. Na wana bahati sana kuwa kupata mahusiano. Haijalishi hayo ya namna gani, mazuri kwa maana mtu mwenye fedha ama asiyekuwa na fedha, mbaya, lakini haya dumu. Na pili, familia, migogoro inakuwa mingi. Hiyo pia huwa tunashughulika nao. Sijui umenielewa vizuri? Lakini vile vile kwa watu ambao wafanya biashara huwa kuna ushauri wa kibiashara, kwa sababu unapokuja hapo unafanya biashara unaona upate faida au unataka kufungua biashara, lazima uangalie kwanza nyota yako inatakaje. Hiyo biashara unayoendea kuifanya inafanana na nyota yako? Sijui umenielewa vizuri. Kwa mwingine anakurupuka kumbe nyota yake ni wengi.
Mshatibu hawa wafanya biashara
Ni wengi. Ndio maana unaona niko hapa. Mimi nimeanza kufanya kazi hapa hata kabla ya kuja kuwa hivi ambavyo umeona mgeni wangu. Sijui umenielewa vizuri? Yaani zinaenda vizuri.
na biashara zao zinaenda tu vizuri,
Na ndio maana nasema hata siku nikija kufa mimi, umma utakaofika hapa utakuja kufika umma. Watu wengi watakutana hapa ambao watakuja kujua kama wote tulikuwa tunaingia katika kilinge hiki.
wafanya biashara kubwa.
Watakuja kukutana hapa. Sijui umenielewa vizuri?
Yaani Dokta Waudongo unayeniona siku ninayotokea sasa nimekuja kufariki, kwenye msiba wangu watakusanyika watu wakubwa wenye nyadhifa tofauti hapa.
Oh, kwamba mnatibu mpaka watu wazito.
Ndio.
Mengine labda
Mengi na mengi ni zaidi tu ni hivyo. Ila lakini katika wale watu ambao wanakuwa, kuna mtu mwingine pia anahitajika afanye kazi kama ya kwangu. Yaani anavyolala usiku anaota ndoto kama anatibu au ana walimu wale wa kupandisha, lakini hawajapata sehemu ya kwenda kuzifungua zile.
unapandisha.
Na mnapandisha. Kwa huwa tunashughulika nao katika kuwakabidhi mikoba ili na wao waingie kwenye kusaidia jamii yetu tulionayo.
Kwa watu ambao biashara zao haziendi vizuri,
Wanitafute.
Wakumbushe tena wakutafute kwa namba zipi?
Namba zangu 0764 03 16 22. Narudia tena 0764 03 16 22. Na nimwambie wapige kwa njia hata ya WhatsApp ili walipate wanione kama wanaongea na.
Kuogopa utapeli.
Namba yangu nyingine ni 0673 138 658.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.